Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Leo nataka kuwashirikisha namna ya kutengeneza sabuni ya kipande kwa njia rahisi sana. Unajua sabuni ya kipande mara nyingi huwa inataka kutumia kemikali inaitwa caustic soda. Na caustic soda ni kemikali kali ambayo watu wengi hawapendi kudili nayo. So hii sabuni ambayo nakwenda kuwaelekeza leo kama unavyoiona hapo kwenye video ni sabuni ambayo hautahitaji kutumia hiyo kemikali ya caustic soda. Kwa hiyo ni rahisi sana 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 kwa mtu yoyote kuweza kutengeneza sabuni hii na akaweza kuifanyia matumizi yake yeye mwenyewe binafsi au akaweza kufanya biashara. Na sabuni ambayo nakwenda kuwaelekeza leo kama unavyoiona ni sabuni ambayo ina povu la kutosha, iko very nourishing. Ni sabuni nzuri ambayo inafaa kutumika kwa uso pamoja na kutumia mwili mzima. Tunachokwenda kutumia hapa ni kitu kinaitwa soap base. Hiyo unayoiona hapo ni soap base ambayo imetengenezwa kwa goat milk. Kwa hiyo mafuta ya maziwa ya mbuzi. Kwa hiyo hii hapa ni sabuni ambayo imeshatengenezwa, lakini inahitaji tu aidha kuyeyushwa alafu ikawekwa kwenye molds za sabuni kutengeneza shape tofauti tofauti ikiwa kama ilivyo, ama inaweza ikaongezewa vitu vingine kulingana na namna ambavyo wewe unataka kuitengeneza sabuni yako. So hapa leo nakwenda kutumia nusu kilo. Hiyo block yote uliyoiona hapo ilikuwa ni kilo 1. Kwa hiyo leo naenda kutumia nusu kilo ambapo nitaenda kuongezea additive nyingine kama nitakavyoonyesha huko mbele kwa ajili ya kuifanya sabuni yangu iwe na nguvu ya utakatishaji, lakini iwe na nguvu ya kusaidia kuondoa madoa katika ngozi ya uso pamoja na ngozi ya mwili. So na ambacho nakifanya, nimekata hiyo block nusu yake, ambapo kwa hiyo maana yake ni nusu kilo ndo ninayoitumia. Alafu nakwenda kutengeneza kukatakata vipande vidogo vidogo ili kusaidia hii sabuni kwa process inayofuata iweze kwenda kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo katakata hizo hivyo vipande vidogo vidogo kwa hiyo block yote ambayo unakwenda kuitumia. Lakini uwe umeandaa pia vitu vyako ambavyo utavitumia vyote kwa katika utengenezaji wa sabuni hii, ikiwemo kifaa au mold inayokusaidia kutengeneza shape ya sabuni yako. Kwa hiyo unapotaka kuanza kutengeneza sabuni, uwe umeandaa hivi vitu vyote ambavyo utavitumia, umeviweka sehemu moja, itakuwa ni rahisi sana kwako kuweza kufanya kazi bila kusita, bila kuharibu na bila kujikuta unaingia katika hasara kwa namna moja au nyingine. So nitavikata tena vipande vidogo vidogo. Baada ya kutoka hapa kumaliza hii process ya kuvikatakata hizi blocks, kitakachofuata ni kuweka hii sabuni katika chombo ili iweze kuyeyuka. Kwa hiyo tunachofanya ni kuiyeyusha kwanza, na hii hatuiyeyushi kwa kutumia moto ambao ni wa moja kwa moja kutokea jikoni. Tunafanya kwa njia ya double boiling. Njia ya double boiling nimeielezea sana katika kitabu changu cha utengenezaji wa sabuni, malighafi za bidhaa za usafi pamoja na urembo. Na kama hujakipata hicho kitabu, nakushauri uweze kukipata. Ni kitabu kizuri sana, na mimi kama mnavyoona ambavyo wanaelezea katika videos zangu katika kufundisha, basi ndio hivyo hivyo ambavyo nimeelezea katika kitabu. Nimeenda kwa undani sana na kuelekeza hatua kwa hatua. Yaani hata kama hujui kabisa, hujui kutengeneza sabuni, ukichukua hicho kitabu changu na ukaanza kukisoma, utajikuta umeweza kuelewa kwa wepesi kabisa na utapatia kutengeneza sabuni hata kama ni kwa mara yako ya kwanza. So get this book guys, ni kizuri sana, na ujuzi siku zote ni hazina. Na ziko products nyingi tu humo ambazo nyingi bado sijazishare hapa YouTube. Kwa kama unataka kufanya biashara ya sabuni, kama unataka kujua kutengeneza sabuni as a hobby, kama unataka kujua kutengeneza sabuni kwa ajili ya matumizi yako tu ya nyumbani, ni kitabu kizuri sana. So tunakatakata hizo zote, tunakamilisha kuzikatakata, and then baada ya hapo tutaweka kwenye chombo. So double boiling nielezee ni kwamba unaweka sufuria yako, unaiwekea maji.
Tuseme maji nusu au robo tatu, inategemeana na chombo ambacho utakuja kukikalisha. Alafu juu yake kwenye hayo maji ndio utaweka sasa chombo ambacho kina hii sabuni yako, ili kupitia lile joto la kwenye maji sabuni hii iweze kuyeyuka, na mwisho wa siku sasa uweze kuiweka katika molds kwa ajili ya kupata maumbo kadiri wewe unavyotaka na kadiri ya molds ulizonazo, ili uweze kupata umbo la sabuni yako. So hapa nimeamua leo kutumia hichi kijagi kidogo ambacho hiyo sabuni yote inatoshea vizuri. Lakini niliwaambia kwamba sabuni yangu nataka iwe na nguvu ya kuondoa madoa, na tunafahamu kwamba manjano ni bidhaa nzuri sana ambayo inasaidia kuondoa madoa katika ngozi ya uso pamoja na ya mwili. Kwa hiyo hapa nakwenda kuweka manjano ili kuiboresha sasa sabuni yangu. Yale maziwa ya mbuzi pia yanasaidia kuondoa madoa, lakini naiongezea nguvu zaidi tena kwa kuweka manjano. Na hapo jumla nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Usione nimeweka mara mbili, nilikuwa naweka kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa ujumla nimetumia kijiko kimoja cha chakula kwa sabuni ambayo ni nusu kilo ya soap base. Kwa hiyo hapo moja kwa moja nimeiweka kabla, ili sabuni inapoendelea kuyeyuka basi na hii manjano yangu iendelee kuchanganyika vizuri na sabuni. Ninapoiipua kutoka kwenye moto au kutoka kwenye maji ya moto, basi moja kwa moja ninaipeleka kwenda kuimimina kwenye mold ambazo nimeziandaa au kwenye mold ambayo nimeiandaa. So kama hapa unavyoona niliweka wakati maji hayajaanza kuchemka, yakaanza kuchemka, na hapa unaona sabuni tayari imeanza kuyeyuka kwa kiwango fulani. Inatakiwa iyeyuke kabisa, iwe maji maji. Kama hapa unavyoona tayari imeshayeyuka vizuri, manjano imeshachanganyika vizuri, na mimi moja kwa moja naenda kuimimina kwa haraka kwenye chombo ambacho kitagandisha sabuni yangu, tunaita soap mold. Mimi leo nitatumia design hii ya soap mold, alafu nitakwenda kuzikatakata sabuni zangu vipande. Ziko design tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia, zingine zina maumbo moja kwa moja ya kipande cha sabuni. Kwa hiyo ukiweka inasaidia ukishaitoa ile sabuni ina maana huna haja ya kuikata tena. So mimina haraka kwa sababu haichelewi kuganda hii sabuni. Ikishatoka kwenye moto haichelewi kuganda. Kwa hiyo itoe, mimina haraka haraka. So nimeiacha hii, nilitengeneza jioni nikaiacha mpaka kesho yake asubuhi, ndio na mold sasa ili kuitoa sabuni yangu. Kwa hii mold ninayotumia it's very easy kutoa sabuni. Nimeanza kwa kama hivyo ninavyoonyesha hapo, kwa kupanua hivi pande zote mbili and then nabonyeza kwa chini ya mold ili kuipush ile sabuni kuweza kutoka. Na kama mnavyoiona ndo kama hivyo. Manjano kidogo ipo ambayo ilishuka chini, ndio hizo bits nyeusi nyeusi ambazo naziona ni hiyo hiyo manjano, hatujaweka kitu kingine cha ziada. By the way, sio lazima utumie manjano, unaweza ukatumia kahawa, unaweza ukatumia mchele, unaweza ukatumia additives mbalimbali katika sabuni yako kulingana na malengo ya aina ya sabuni unataka ifanye nini. Ifanye nini inapokuwa imetumika. So nimekata tu vipande hutu kwa kukadiria tu kwa macho, na ndo kama hivyo zinavyoonekana. Sabuni zetu imekuwa ni rahisi sana kuzitengeneza, hakuna kitu cha ziada tulichoongeza zaidi ya kuweka manjano. Na hizi soap mold ziko za aina tofauti tofauti. Kuna ambazo zimetengenezwa kwa shea butter, kuna ambazo zimetengenezwa kwa goat milk au maziwa ya mbuzi kama hii niliyoitumia leo. Kuna nyingine ambazo ziko plain, ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo unavyotaka kununua unabidi uulizie kwamba unataka soap base ya aina gani. Hizi sabuni uzuri wake mwingine ni kwamba kwa sababu hutumii caustic, ukishamaliza kuitengeneza hapo hapo una uwezo wa kuanza kuitumia. Haina haja ya kukaa kukauka ili ile caustic iweze kuisha. Haina haja. Kwa hiyo hapo hapo ukimaliza kutengeneza hapo hapo inatumika. Sabuni za caustic huwa tunaziacha at least kwa wiki moja mpaka mwezi mzima Ili ile caustic iweze kukauka vizuri na isiweze kuwa na madhara kwenye ngozi. But advantage ya hii kama nilivyosema, unamaliza kuitumia hapo hapo. Unamaliza kuitengeneza hapo hapo, unaweza kuitumia. Povu ni zuri, ni jingi na inatakatisha vizuri sana. Nawakaribisha sana tuendelee kujifunza. Tafadhali subscribe kwa video nyingi zaidi na share na watu wengine. Like hii video na tutakutana kwenye video inayofuata. Bye.